E bwana, mambo vipi? Ah, bwana, mimi kuna kitu najiuliza, nasikia sikia tu mtaani kwamba dada aliyetoboa pua yuko moja, mbili, tatu, nne, tano, mimi sijui yukoje. Sasa bwana, sasa kama mimi sijui kitu unachokifanya, naingia zangu kitani, naenda kupiga story na washikaji zangu. Leo naenda kubonga na wadada na washikaji pia. Je, mdada aliyetoboa pua wewe unamchukuliaje au unamjuaje kama kuna yupo ambaye unamjua au tabia zao zikoje? Kwa sababu mtaani yanaongeleka mengi, yanazungumzika mengi. Wewe pia tujuze hapo chini kwenye comment section, lakini pia majibu ya washikaji zetu utayakuta hapa hapa 7 Media, usio bwana? Baki na sisi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, Thread, hata pale mjini YouTube. Jina ni lile lile 7 Media. Jina langu mimi ni Fanny Franco na the woman behind the camera ni Pix Salada. Kukutana na binti aliyetoboa pua.
Eh, nishakutana naye.
Kukutana na binti aliyetoboa pua unamfikiriaje au nini kinakujia akilini mwako?
Kutana na binti aliyotoboa pua, kwanza huwa namfikiria kwamba ni wale watu ambao let's say wanajiuza. Kwa sababu mtu anayejiuza ndo watu ambao wanakuta wamejiweka na maurembo urembo mengi kama kutoboa pua. Na by the way, mpaka unamwona mwanamke anatoboa pua anaweza akafanya chochote, kwa sababu anasema uchungu wa kutoboa pua hata kwenye mapenzi anaweza akakuumiza. Kwa hiyo mimi mwanamke anayetoboa pua kwanza, by the way, huwa namuogopa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mtu aliyotoboa pua kwako unyama sio unyama?
Ah, kwangu sio unyama kabisa.
Au mkubali kabisa?
Kabisa, siwezi mkubali mtu aliyetoboa pua hata siku moja.
Sasa imetokea umemzimikia mchumba, hajatoboa pua, yuko fresh. Alafu baadaye akavutiwa na urembo ule akaenda kutoboa pua.
Ah, kwanza akishatoboa pua, cha kwanza itabidi mimi nikae pembeni. Kwa nini? Siwezi kudate na mwanamke aliyetoboa pua, huwa nawaogopa. Kama nilivyokuambia mwanzo, kama mwanamke ameweza kutoboa pua, ujasiri ule kupata uchungu kutoboa pua, basi hata kuniumiza kwenye mahusiano anaweza. Kwa hiyo sitaki kuja kuumia. Ndio maana nitaamua tukae pembeni, mwambie bwana wewe tafuta ambao wanakubaliana na ulichokifanya, mimi siwezi.
Eh?
Ya, kwa upande wangu
Unakaa pembeni akubaliane na atafute mwenye itikadi kama zake.
Mwenye itikadi kama zake ambao atamkubali aliyotoboa pua, basi nenda naye, ila mimi sio maadili na sikubali kitu kama hicho.
Mdada aliyotoboa pua? Ah, namuona kawaida tu urembo kama wengine wanavyotoboa masikio nini wanavaa. Naona kama ni urembo.
Hebu nipe tabia za mdada ambaye ametoboa pua, anakuwaje kwaje?
Ah, anakuwaje kwaje? Yaani wengi mimi naona kama wanakuwa kama shangingi shangingi, yani watu ambao maneno mengi, yani hivyo watu wa yani hivyo.
Mdada atoboa pua? Naona tu ni urembo, mtu anapendeza na shine nini.
Mbona hujatoboa?
Mimi naogopa, sio vitu vyangu mwenyewe, yani hivyo.
Sawa, hebu niambie tabia ya mdada ambaye ametoboa pua hata kwa kusikia sikia.
Tabia mdada atoboa pua? Wanakuwaga yani mashauzi mashauzi, watu wa kujishaua Instagram nini nini, mashangingi yani wadangaji.
Wa?
Wadangaji.
Kwa hiyo ukikutana na mdada aliyotoboa pua ni kama kaweka chata. Yeah?
Anajitambulisha.
Ah, mimi nikikutana na binti wa hivyo au wengine nakutana nao wengi, cha kwanza inakuwa ni fashion, lakini kuna wengine tunavyowachukulia mtaani, wengi wao wanakuwa na tabia ambazo sizo kabisa yani. Yani wengi wao wanakuwa wanapenda ni tuseme kama vile ni watu ambao wana upande wa pili, yani useme tu labda wanajiuza hivi fulani hivi, wanafanya biashara.
Kwa hiyo kutoboa pua unyama sio unyama?
Ah, kwangu mimi kutoboa pua mwanamke mimi niko na base sehemu mbili. Ni unyama, lakini muda mwingine sio unyama, ni kulingana tu na mtu amefunzwa kwenye maadili gani hapo.
Kwa hiyo haijalishi ametoboa pua as long as ana tabia nzuri.
Kama ana tabia nzuri tu safi, lakini kama hana tabia nzuri, yeye apite kushoto, mimi nipite kulia tu, atembee.
Labda tabia kadhaa ambazo umewahi kusikia za mdada aliyetoboa pua ni kama tabia gani? Wanasifika kwa nini?
Kwa hao ambao wako kwenye upande wa pili ambao wametoboa pua, cha kwanza ukiwa naye wewe kwanza huo ukapime kwanza UTI. Yaani wewe pima UTI mapema kabisa yani. Kwa sababu gani?
We.
Hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Lazima na wanaume wawili, watatu na wanne na kuendelea. Ndio tabia zao nyingi. Lakini hao upande wa pili wengine ni kulingana tu na malezi yao kama wako vizuri, wako vizuri. Lakini hao wengine sasa hawa, au wewe kapime UTI mapema.
Nice.
Ah, sawa, inaweza kawa urembo lakini pengine kukawa kunachangia na maadili ya mtu mimi ninavyoona ya. Kwa sababu si nyumbani kwetu huwezi kuruhusiwa yani kutoboa ulimi.
Hauingii nyumbani.
Au kutoboa pua.
Au kutoboa pua. At least masikio basi. At least masikio. Kwangu mimi ninavyoona lakini.
Hebu nipe tabia moja tu ya mdada aliyetoboa pua, labda umeshakutana naye, umeshasikia stori zake.
Mara nyingi wanakuwa waongeaji sana. Waswahili Swahili?
Waswahili.
Waswahili.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi namchukulia kawaida tu kwa sababu ni moja kati ya urembo. Yeah.
Kwa mdada aliyetoboa pua ni sawa.
Kwa upande wake inaweza ikawa ni sawa. Maana ni kama urembo tu, mtu anakuwa anapenda urembo fulani, anatoboa pua, anaweza akatoboa hata kwenye kitovu, ya ni moja ya urembo pia.
Mbona kitovu wewe umetoboa?
Hapana, lakini naona tu kwenye mitandao ya watu wanapenda kufanya hayo mambo.
Wewe urembo wa pua hutaki, mbona hujatoboa?
Hapana, mimi hayo sio mambo yangu kabisa.
Sasa ni urembo.
Kwa watu wengine naona kwa ndio hivyo inakuwa kama urembo, lakini mimi kwangu siwezi kufanya.
Tabia yoyote ya mdada ambaye ametoboa pua?
Wengi wao huwa ni wacharuko wacharuko, yani wanaongea ongea sana, ya maneno mengi sana. Yeah.
Sawa.